Hebu tuondoe mawazo ya kwamba ili tuonekane tunafanya mziki mkubwa ni lazima msanii wa Tanzania ashinde tuzo ya Grammy. That's nonsense. Hapana, mimi nakataa. Sasa hivi AY pamoja na Fid Q hapa kutajwa kuwa recognized na Grammy Academy, wapo watu wanamdisrespect Diamond kwa kuona kama vile hajafanya jambo lolote, badala yake anahitaji tuzo ya Grammy ili ionekane ndo amefanya kitu kikubwa. Huo ni ukosefu wa nidhamu na kumvunjia heshima msanii kama Diamond ambaye amefanya mambo makubwa kwenye taifa hili zaidi ya heshima hiyo ya tuzo ya Grammy ambayo sisi tunaitaka. First, mimi sio muumini wa tuzo. Personally, I don't believe kwenye tuzo. Mimi naamini kwenye legacy, naamini kwenye kuacha alama. Ndio hiyo sasa legacy. Kuacha alama kwenye tasnia ama kwenye jambo lolote ambalo unafanya. Alama haiachwi na tuzo peke yake. Alama inaangaliwa ama inaachwa kwa kufanya makubwa ya industry. Inawezekana mchango wa kuwainua wengine na kufika sehemu ambayo pengine watu wengi hawakufika. Mchango wa kama msanii kusaidia watu wasiojiweza, mchango wa msanii kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya kijamii, mchango wa msanii kuwa game changer, mleta mabadiliko. It doesn't matter unashinda Grammy ama ushindi Grammy. It doesn't matter unashinda TMA ama haushindi TMA. It doesn't matter unashinda MTV EMA ama haushindi Trace Music Award ama unashinda Trace Music Awards. Mimi kwangu, to me, narudia, kushinda Grammy ama kushinda tuzo zozote kwenye sanaa sio mwisho wa mafanikio, ni sehemu ndogo sana ya mafanikio. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mifumo ya tuzo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikilalamikiwa kidogo na haijawahi kuachaga kulalamikiwa. Wapo watu wanakuambia bwana, kuna watu wanauza tuzo. Nafikiri vitu tumekutana navyo kwa kiasi kikubwa, sio wote, baadhi. Malalamiko ya namna hiyo yamekuwa yapo, mpaka wasanii wengine wanasema kabisa, mimi bwana sitaki mambo ya tuzo kwa sababu natakiwa watu wanakutaka utoe pesa yako ili upate tuzo, alafu unakuja unapost baadaye kwamba oh, thanks God na nini. Kwa hiyo haipimi ubora wa kazi, bali inaangaliwaga sometimes connection pamoja na uwezo wa kifedha. Kwa hiyo kwa factor hiyo mimi huwa sikubaliani nazo, japokuwa na appreciate mtu anaposhinda tuzo, tuzo yoyote ile. Tuzo pekee ambayo mimi naipenda ama naikubali ni tuzo ambayo nitaletewa kwa heshima. Mtu anani recognize me as a presenter, mimi as a musician. Umefanya kazi nzuri kwa mwaka huu, tunakupa tuzo hii hapa. Lakini utaratibu mwingi huwa unatumika sio bora. Na hata sisi wa Tanzania nadhani kuna siku niliwahi kuizungumza hiyo. Hebu tuondoe mawazo ya kwamba ili tuonekane tunafanya mziki mkubwa ni lazima msanii wa Tanzania ashinde tuzo ya Grammy. That's nonsense. Sio lazima. Naongea kwa msisitizo tena. Sio mara moja, sio mara mbili nimekutana na mijadala ya namna hiyo. Msanii gani bwana, wewe unasema kimataifa, mbona tuzo ya Grammy hauna, wenzako wakina Burna Boy wanazo? Tuzo za Grammy sio mwisho wa matatizo. Msanii unaangaliwa kwa kuacha legacy. Zipo nyingi kwenye jamii. Nitakushangaa unapo mchallenge Diamond kuhusu tuzo hizi, while amekuja as a game changer, kabadilisha mifumo mingi hapa ya kimuziki hapa, kazalisha vijana wengi ambao leo hii ndo hawa wanapata matunda na wao wanaajiri watu wengine, wanapata mafanikio ya kifedha na kila kitu. Ame shape game, ameiweka Tanzania kwenye kilele cha mafanikio. Wasanii wakubwa wanahitaji collab na yeye, wanamtaja kwenye interview ambazo sisi wote hatutegemei kama inawezekana kuzifanya. So kwa nini tunampressurize mtu ambaye amefanya makubwa kiasi hiki na kitu kidogo kama tuzo hizo za Grammy ambazo mostly zimekuwa zikilalamikiwa duniani kote? Hayo ndio maana kwamba waliokuwa nominated ama of course walikuwa consideration, walipata hiyo consideration Grammy hawana maana. Hapana.
Nimeizungumza kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea. Nakupa mfano rahisi tu. Watakaoshinda it's okay, washinde. Lakini pia ambao hawajapata hiyo tuzo wasidharauliwe na isionekane kwamba wamefeli muziki. Wote tunamjua hapa Diana Ross. Hana tuzo huyo. Katy Perry hana tuzo hiyo ya Grammy ambayo tunaizungumza hapa. Kuna mtu anaitwa Jimi Hendrix. Fuatilia historia yake. Hana tuzo huyo. Kuna mtu anaitwa Uncle Snoop Dogg. Hana tuzo huyo. Kuna mtu anaitwa Tupac Shakur, rapa wa kwanza duniani mwenye ushawishi mkubwa, ambaye ameacha kizazi na kizazi, kizazi kinachoishi lifestyle yake, achana na muziki, lifestyle yake alotengeneza mamilioni ya wakina Tupac kuishi kama ambavyo yeye alikuwa anaishi na wengine kujipatia kipato. Hana tuzo huyo. So why leo hii ionekane tuzo ya Grammy ni big deal kwenye muziki? Let's focus na kutengeneza legacy. Legacy itakayotuletea wasanii wengine wengi nchini Tanzania. Legacy ambayo ukifa kesho msanii tunakutaja kwa heshima zote, na ikiwezekana basi mizinga kadhaa iliye hewani kutokana na mchango wako kwenye taifa husika pamoja na kiwanda cha muziki duniani. Mazungumzo haya narudia kwa sababu najua kuna watu wataongea, hayaondoi heshima na nidhamu ya juu ya mtu kama AY pamoja na Fid Q kupata consideration ya tuzo ya Grammy kwenye nyimbo ambazo wao walizisubmit. Lakini swali jepesi tujiulize, nyimbo hizi ndo za kwanza kwa ubora hapa nchini Tanzania? Jibu hapana, zilikuwepo nyingi na zipo nyingi. So you can see it's all about connection, kujiongeza, labda pengine na pesa and stuffs. Kwa hiyo tusijione, yani hapa point yangu mikubwa, tusijione wanyonge as a nation kutokuwa na tuzo ya Grammy. Na wasanii wetu wasifocus na Grammy kuliko kutengeneza mambo mengi makubwa ambayo sisi tunayahitaji kama Watanzania. So finally nitoe pongezi kwao na kila mmoja ambaye ameshiriki kuandaa project hizi. Nimeona pia, nimemwona Aba very short time. Hongera sana Aba Process kwa kuweza kuingiza wimbo ambao umeutengeneza wewe kwenye tuzo hizo za Grammy. Alikuwepo S2 Kiss na Mama Tetema hapa 2022 if I'm not mistaken, na ndo alikuwa producer wa kwanza, lakini sasa hivi unakuja wewe, yupo pia Slim Sal, yupo Tas na wengine. So ni mafanikio makubwa, tunaona tunazidi kusogea mbele. Aba ni one of the best producer Tanzania. Kazi zake zina utofauti sana na zimekuwa zikijieleza. Kwa hiyo kwa kusema hayo, kama Watanzania, once majina haya yatapokuwa yamerudi tena na nyimbo hizi kwenye nomination za Grammy, wito wangu tupige kura kwa wingi na tutoe support kwa Watanzania wenzetu ambao wameingia kwenye category ili waweze kurudisha ushindi nyumbani.